Baba yangu ulinituma mahali hapa, huyu kwa nini ateseke? Atanipatia jawabu. Nikikwambia utaona muujiza wa Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ninajua ya kwamba yote kwa Mungu yanawezekana. Wakati ambapo wana manabii walipomtokezea, wana wa nabii walipokuja, wakasema wasichana walikuwa wasichana watano, wakaenda wakakuta ile shamba yao kulikuwa na ndugu ya baba yao, ile shamba ikauzwa, wakasema walikuwa wananyang'anywa. Walipoenda wakauliza, na sisi huyu baba yetu amekuwa akitumikia serikali na hajawahi kuwa na kijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hajawahi kuwa na kijana, na sisi wasichana tumekuja. Tulipoenda pale tukauliza mali ya baba yetu, na yeye ni tajiri, shamba tumenyang'anywa, tutafanya nini? Biblia inasema ya kwamba walipofika kwa mtumishi wake Musa, alienda akasema na hawa wasichana warejeshewe mali yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema nitarejeshewa. Sema nitaenda mbali.
Nitaenda mbali.
Kuna kuenda mbali, kusonga. Mimi kuna wakati ambapo unaona hii corona imetoka, hii imekuja hii. Hii corona. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu hii tulijenga na corona. Tulitengeneza na corona na saa hii tunasema corona. Hata corona inaendelea sasa, waangamize waovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda hata makanisa yamefungwa. Bwana asifiwe. Anasema nitapima imani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu ambaye aliyetoka mbinguni akashuka akaanza kutembea. Nitapima imani zenyu nijue ya kwamba kama munanipenda. Ndivyo sababu Ayubu alijaribiwa. Ayubu akaulizwa, shetani alikuwa ametoka upande wa mawio ya jua akitembea tembea, akaulizwa na Mungu, na umenionea shetani, umenionea mtumishi wangu Ayubu. Biblia inasema ya kwamba wakati aliponenda akamjibu ya kwamba, akamjibu Mungu akamwambia, huyo Ayubu si mtumishi wako, huyo Ayubu anakupenda kwa sababu ya ile mali umempatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia nenda umjaribu. Huyo utakuja kujua huyo ni mtumishi wa. Alipoenda akamwambia unapomjaribu usiguze roho yake. Mali, Biblia inasema ya kwamba mali ya Ayubu ikakwisha. Wasichana wake alikuwa na warembo wakakwisha. Vijana wazuri katika ile nchi hakuna mtu ambaye alikuwa na watoto warembo. And some guys, beautiful girls kama Ayubu. Hakuna mwenye alikuwa na mali kama Ayubu. Lakini alipoenda shetani akamjaribu, akamjaribu. Mama akamwambia, na huyu Mungu achana na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe utaambiwa uachane na kanisa. Kuna kanisa, kuna badala ya kwenda kanisa watu wote ni waongo. Kwani Mungu ana watu wake? Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu ana watu wake ndio kuwe ni waongo tu. Utatembea na mtu atakuuliza umetoka huko? Ah, unajua mimi sipendangi kama